Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba baada ya mechi yetu ya juzi dhidi ya Kagera tukapata pointi 3 muhimu, ukiwa ni ushindi wa pili mfululizo kwa timu yetu ya Tabora United. Na kikubwa kimsingi naweza nikasema kwamba hali ya kikosi ni nzuri na wachezaji wote wana hari, wana moral na kila mmoja yupo tayari kwa ajili ya kupambania timu yetu ili kesho tuweze kupata matokeo mazuri. Unajua tumekuwa na msimu ambao mpaka sasa hivi tumeshacheza mechi 3, tuna pointi 6. Kwa hiyo hii pia inaongeza hamasa zaidi kwa wachezaji wetu, lakini pia sisi management kuona kwamba tunapaswa kuitengeneza vizuri ama tunapaswa kuitunza hii consistency ya matokeo ambayo tumekuwa nao. Sasa tulipoteza mechi moja na Simba, tukapata matokeo mechi dhidi ya Namungo, na pia juzi tumemfunga Kagera Sugar hapa. Kwa hiyo tunakwenda katika mechi ya kesho, mechi ambayo kimsingi haitokuwa nyepesi. Kwa maana kwamba Prison hawa amesha isoma Tabora kwamba ameshinda mechi na Namungo, ameshinda mechi na Kagera. Kwa hiyo anataka kufikiria kwamba ina maana Tabora anataka kushinda tena mechi dhidi ya sisi. Obvious hakuna kocha ama klabu ambayo inaweza ikatamani anakwenda kucheza na mtu ambaye yeye kila siku anapata tu matokeo. Hicho ni kitu ambacho kinafahamika. Kwa hiyo sisi kama management tumejiandaa kwa kushirikiana na wachezaji wetu pamoja na benchi la ufundi kuona kabisa kwamba mchezo wetu wa kesho kama timu tunakwenda kupata matokeo mazuri, kwa maana huu mwezi wa 9 tunauita ni sikukuu kwa Tabora United. Ni sikukuu kwa maana kwamba tuna michezo mitatu nyumbani, tumeshacheza mmoja, tumepata pointi 3, kisha tunakwenda kucheza mechi ya pili. Na wanatabora wote wanataka kuiona timu ikiwa inafanya vizuri. Nadhani hata nyinyi wenyewe ni mashahidi. Kwa hiyo kila kitu kiko vizuri, tusubiri kesho, tuombe ya Mwenyezi Mungu, tuamke salama, vijana wetu wakapambane. Lazima Tanzania Prisons aondoke na magwanda yake au magwanda yaache Ali Hassan Mwinyi baada ya kushambuliwa sana na nyuki. Kinachotutia moyo zaidi ni kwamba wachezaji wenyewe wako tayari kuona kwamba mechi zote wanapata matokeo. Yaani sisi hatuna ile kazi ya kutumia nguvu kubwa kuanza kuwashawishi wachezaji, kwa sababu kila mchezaji ambaye amesajiliwa Tabora anajua kabisa kwamba klabu inatakiwa kupata matokeo. Tunatakiwa, mkoa wa Tabora ni mkoa ambao unapenda sana mpira na unaipenda sana Tabora United. Kwa hiyo kama inaipenda timu na mechi ukiangalia tuna wachezaji wengi wageni. Wachezaji ambao msimu uliopita ni wachezaji 6 tu, ambao wale wachezaji 6 tuliokuwa nao katika msimu uliopita, wachezaji 22 ni wageni wote. Sasa mechi ya juzi wameshuhudia pale, mashabiki walijaa uwanjani. Kwa hiyo tayari wameshaona Tabora sisi ni tofauti na mikoa mingine. Kuna mikoa mingine ukienda watu hawana ile muamko wa kwenda uwanjani kuisupport timu. Lakini unaweza ukaona Tabora, watu wa Tabora wana ule muhamko na hari ya kufanya nini? Ya kwenda kuwasupport wachezaji. Kwa hiyo wao wenyewe tayari wamesha save kichwani kwamba siku tukizingua hapa, huu umati wote utashuka chini kwa ajili ya kuja kutuzunguka kwa kutuambia kwamba nini ambacho tunakifanya. Kwa hiyo tunachofurahi, wachezaji wetu wanajitambua na wachezaji wetu wamekuja Tabora kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ile kadhia tuliyoipata msimu uliopita ya kucheza playoff, ya kulia, ya kuhuzunika isiende kutokea tena. Ndio maana umeona Tabora hatujawahi kushinda mechi mbili mfululizo, Tabora hatujawahi kushinda mechi ya ugenini. Lakini msimu wa 2024-25 ni msimu wa kwetu sisi Tabora, kwa maana kwamba unaweza ukaona hata matokeo namna ambavyo tunayapata. Kwa hiyo muhimu kesho mashabiki watu wa Tabora tuje uwanjani saa 10 kamili jioni. Mechi ni saa 10, lakini mageti yetu tunaenda kufungua saa 8:30. Sasa tunahitaji mashabiki mununue tiketi. Mnunue tiketi, na kwa maana kwamba tumeweka viingilio ambavyo ni reasonable. Kuna mzunguko shilingi 3,000, kuna VIP shilingi 5,000, kuna VVIP shilingi 10,000. Na pia kesho hakutokuwa na utaratibu wa kuuza tiketi uwanjani. Kwa hiyo naomba watu tukae nalo hili kwamba sasa hivi tununue tiketi zetu kwenye vituo ambavyo tumeviweka. Tulitangaza vituo Aziza Mboga Saba, tulitangaza vituo Mapacha Hardware, tulitangaza kituo Big Brother, tulitangaza kituo Nana Saluni Waziri, tulitangaza kituo pale chuo cha utumishi, tulitangaza kituo kwa Mzee Rambo Bamsi, tulitangaza kituo kingine ambacho tulikuwa tumekitangaza ni CCM mkoa. Kwa hiyo hivi ni vituo ambavyo tumevianisha kwa ajili ya kwenda kununua tiketi. Na kituo kingine nimekisahau ni stendi mpya. Kwa hiyo ukienda sasa hivi kuanzia saa 4 hii, ukienda sasa hivi utakuta watu kule maajenti wetu wameanza kuuza tiketi. Kwa hiyo tusisubirie kuja kununua tiketi uwanjani, kwa maana kwamba kesho hakutokuwa na tiketi ambazo zitauzwa uwanjani.
Sawa, tunamshukuru Christina.
Asante.